Shiriki matembezi ya kilomita 5 kuadhimisha siku ya kimataifa ya amani. Kwa miaka 30, eneo la Baragoi limekuwa likikabiliwa na ukosefu wa usalama. Hata hivyo, hali imekuwa tofauti kwa mwaka mmoja uliopita ambapo amani imeshuhudiwa. Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa iliongoza matembezi hayo. Mwenyekiti wake Daktari Samuel Kobia alisema kuwa kuna mswada bungeni unaolenga kuwaadhibu watu wanaotumia matamshi ya chuki.
Na waona pia waheshimiwa wa Elbarta Ward pamoja na mheshimiwa wa
Sehemu ya Baragoi ilikuwa kati ya sehemu zimepatikana sana na ukosefu wa usalama, na tumepoteza watu wengi sana. Tumepoteza mali, biashara za watu zimeharibika, na tukiangalia watu vile wamekaa leo, mimi nimeona picha mzuri sana. Na wakaaji wa Baragoi, Baragoi ni sehemu ambayo jamii mbili wameishi hapa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Wasamburu wamekuwa hapa na Waturkana wamekuwa hapa. Lakini leo tumeenda milestone ambayo ni mzuri. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya ile kazi ambayo Mungu ameweza kurudisha amani katika Baragoi.
Vita hii upande ya Baragoi ya bunduki imekuwa hivyo karibu saizi miaka 30. Na kusema ukweli, tangu saizi mwaka moja hivi imepita, tumepata nafasi ya kwenda kuingia ndani ya watu wetu kuwaongelesha na support ya NCIC na wahifadhi wengine wengi sana.
Mimi yangu ni kuuliza serikali, sababu ukosefu kubwa ya sehemu hii imekuwa ni uwekezaji ya rasilimali dhabiti, ili watu wasiwe tu wanakimbia hapa na pale wakiwa na silaha wakipigana na wakitafuta mifugo.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo hatuna la ziada. Shukrani sana kwa kuandamana nasi kwenye taarifa zetu.